Countdown na Mr. Countdown, niko na my brother from another mother bwana PETITMAN.
Bana kwaje bro?
Hatimaye mzee baba tumekaa pamoja nini?
Yeah, finally bro.
Uko fresh lakini?
Niko poa kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia.
Kikawaida watu wawili ambao wanapendana wakiwa wanajulikana kwenye public kama hivi kwenye Instagram na nini, watu mnapata mashabiki wengi sana. Na kwa mfano wewe ulivyokuwa na Esma, na uhakika ulipata followers wengi sana, ulipata watu wengi sana ambao walikuwa wanawafuatilia kwa sababu wanaona mnavyoishi, wanapenda mnavyopendana, unajua.
Yeah. Yeah, kweli.
Lakini ilivyokuja kutoka taarifa kwamba mmeachana, wengi sana waliumia. Wengi sana. Yaani hata mimi mwenyewe napendaga watu wafurahi, napendaga watu waishi maisha mazuri na nini, wakae pamoja.
Yeah.
So nikiona watu wameanza kuseparate, na hata mimi mwenyewe kikawaida kibinadamu inanihuzunisha kidogo. Nini kilitokea?
Kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana bro. Kwenye mahusiano kuna makosa ambayo kila ni binadamu ameumbwa, lakini pia na mapungufu yake na makosa yake. Lakini mimi na hakika mimi na mwenzangu tuliishi miaka 5, na hata kama makosa yake au ya kwangu mimi, mimi siwezi nikaweka ni hadharani, kwa sababu ile ni mke wangu, nimezaa naye
Sawa. Ndio.
na tuna mtoto tayari. Kwa hiyo mtoto ni kiunganishi kikubwa sana, ni baina yangu mimi na yeye. Umeona? Kwa hiyo ni matatizo yapo tu ya kutokea kwenye mahusiano, kukosana, labda kuchitiana, vitu kama hivyo ni vinatokea, ni vya kawaida. Lakini kuna mawili sasa, mnaweza mkasuluhisha au mkaona kwamba mmeshindwa ni kuwa na suluhu, au mmoja akawa yuko down, mmoja akawa yuko juu. Umeona? Mwingine anaweza mkaa wote mko yani mko sehemu moja, wewe ni kiburi na mtu fulani naye kiburi. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo obvious vinakuwaga vinatokea kwenye mahusiano. Umeona? Ni kweli hatupo kwenye mahusiano takriban miezi 7 sasa hivi nafika, kwa sababu yani before hatuja achana open, tulikuwa tumeachana wenyewe kwanza inside kifamily, tukawa tuko wenyewe, lakini na tukasema kwamba tusiliweke wazi kwenye media chochote wala kuzungumzia swala lote. Lakini yani baada ya kutoka pale kugawanyika sasa, ni kila mtu aende kukaa ni sehemu yake, ndio mwenzangu akashindwa kuvumilia, ndo akawa anaongea anafanya interview, lakini mimi sikuweza kufanya interview yote. Ndio kwanza leo hapa naongea na nathibitisha ni kwamba ni kweli yani tumeachana, hatuko pamoja, yeye ana maisha yake na mimi nina maisha yangu, lakini sina sababu ya kumuelezea yani kuiongelea hii mada sana, umeona, kwa sababu yule ni mzazi mwenzangu, yani siwezi nikamuongelea vitu mabaya yake na mazuri yake, na najua mimi ni siri yangu, mimi ni private ya family.
Kuna kitu gani in general ambacho kinaweza kikakufanya ukaachana na mwanamke? Kosa gani akilifanya unaweza usimsamehe?
Makosa yote yanasameheka, lakini heshima, usikivu ndio vitu muhimu sana hivyo bro, mimi naona. Kwa sababu yani kama ukiwa na mwanamke ndani afu hamsikilizani, hamwezi mkawa sawa na hakika.
Okay. Akicheat unaweza ukamsamehe?
Vitu hivyo ni vinatokea tu bro. Yaani kwenye maisha hivyo vitu ni vipo tu. Umeona, kuchiti na kuchitiana, yani vitu hivyo ni vipo, ni vinatokea tu. Usiniambie bro, wewe maisha yako yote hujawahi kuchiti, ni uongo.
Baada
Kweli vitu hivyo ni vinatokea tu kwa kawaida. Lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo ni vya ndani zaidi, mtu vinaweza vya kunyima raha. Hata wewe ukaona kabisa nyumbani kwako, lakini muda wa kurudi nyumbani unaiona nyumba chungu. Vitu hivyo naona ndio vinaweza vikapelekea sana watu kukosana. Lakini vitu mara nyingi vya kuchitiana hivi, watu mtaachana tu muda fulani, mtakaa, mtasuluhisha, mtarudi, mtakuwa ni kama zamani. Afa ni mkishakuwa ni mna family, hujani mmejenga kitu kikubwa sana.
Okay.
Umeona?
Unampenda bado?
Yule ni mzazi mwenzangu, siwezi nikasema namchukia, yani siwezi nikamchukia bro. Maisha yangu yote mimi nitampenda kwa sababu yeye ndo amenipa mimi heshima ya kuitwa baba.
Okay.
Ya, nampenda yeye sana. Nawapenda watoto wangu sana, Taia na Taraji. Ya.
Amelipata watoto wawili sasa hivi?
Tupata mtoto mmoja, lakini yule mwingine ambaye nimekutana naye ni mtoto wangu pia, ni kwa sababu ni muda mrefu nimekaa naye, miaka 5 ni mingi sana. Nishazoeana naye, tushazoeana. Kila mimi ninapoenda na mdogo lazima nione dada yake. Umeona, ni kwa hiyo nimekuwa nishanijengea ni picha mimi. Yaani hata nikisafiri nikinunua Zawadi yani siwezi nikanunua taraji afu nisinunue hata hiya. Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Lazima tu nitanunua zawadi zao zote, umeona? Kwa hiyo wote wale tu mimi nahesabia na watoto wangu.
Okay. Sawa. Na kuna wakati huwa una miss
Yeah, yani kumiss mama au watoto?
mama?
Mama yani kuna muda nikifika mtu lazima tu utamiss yani vitu fulani vinavyo family. Lakini sasa ninachomiss sana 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 ambacho kipo kwenye mawazo yangu ni mtoto.
Okay.
Kwa sababu mtoto wangu ndo wa pekee, nampenda sana. Umeona, japokuwa mimi na miezi kama miwili mitatu yani sijamuona, lakini nikiona tu picha zake kapostiana mama yake na nini mingi zichukua nikiziposti na mimi najisikia raha tu.
Okay, lakini mama yake anakuruhusu unamuona mtoto?
Hapana.
Hapana.
Yeah, sijamuona mtoto kama na muda kama miezi mitatu hivi au mitatu au miwili.
Okay.
Sikujua kuna tatizo gani baina mimi na mama yake. Tulikuwa ni mwanzoni tuko poa, tunaongea, mimi naenda namuona mtoto na nini na vitu vyote, lakini kuna siku nilishangaa tu ghafla tumejibizana tu kidogo tu, bahati mbaya akaniblock na nini, ndo tangia ni siku hiyo sikuweza nikupata mawasiliano tena kumuona mtoto. Kwa hata nikimcheki nikimpigia simu siwezi kumpata kwa sababu ameniblock. Nikana namba nyingine nimemtext kumuuliza vipi mtoto anaendeleaje, kuna kitu gani kinahitajika au nini nini, sikujibiwa. Na nilitumia njia ya kumwambia mama yake labda hivi na hivi na hivi na hivi, nataka nimuone mtoto na nini na nini, akaniambia atazungumza naye, lakini mimi sijarudishiwa majibu yote.
Ah, okay.
Mtoto wangu namuona kwenye Instagram tu.
Mpaka sasa hivi amekublock.
Yeah.
Na umejaribu labda kufuata zile hatua za kawaida zile za wazazi za kwenda ustawi wa jamii?
Sikuzifuata ni kwa sababu naona ni mapema mno. Mimi na hakika tu atakuwa labda kuna kitu mimi nilikifanya labda ni kibaya kilimuudhi labda au nini ndo kampelekea mimi yani kuniblock, lakini ni bado mimi nafuata taratibu za ndugu zake, tuajaribu tu kuzungumza naye ili mimi niweze kuwa na ukaribu na mtoto wangu, kumuona ni kama kawaida, kumhudumia na vitu vingine ni kama hivyo, yani kwa sababu mimi na yeye ndo tuna matatizo, mtoto hahusiki kitu chochote. Lakini kwenye vitu vyetu mwenzangu anapelekea kumuingiza na mtoto, lakini mimi sioni kama ni big issue. Najua tu hasira tu za hapa na pale, lakini siku akikaa kitafakari itakuwa poa.
Na umejaribu labda kuzungumza na mama yake, kaka
Ya mama yake nazungumza naye sana sana, nazungumza naye, sijapata time, unajua yuko busy sana na vitu vingi vinamzonga, sikupata muda, lakini mama yake, anko wake nazungumza nao sana, na ameniambia nazungumza naye sana ili mimi niweze nikamwona mtoto.
yake? Okay. Aisee, pole sana.
Asante bro.
Aha. Na alikuwa darasa la ngapi sasa mtoto?
Mtoto ndo bado yuko nani, baby class alikuwa bado.
Okay. Sawa. Kila binadamu ana mapungufu yake. Nimefurahi sana jinsi ambavyo umesema kwamba usingependelea kuzungumza mapungufu ya Asma kwenye media. Ni kitu poa sana, hata mimi mwenyewe na agree.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni mambo ya chumbani sometimes, nani, Lakini kuna mazuri yapi ya Asma ambayo unayakumbuka?
Yeah, kweli.
Yani unaweza kusema ni msichana the best, ni mwanamke, yani katika wanawake wangu wote ambao nimewahi kuwa nao sijawahi kukutana na mwanamke mwenye kitu fulani kama cha Asma.
Ana upendo ukweli tu.
Esma, sorry.
Yeah. Esma ana upendo ukweli, sio muongo, ni msema kweli na ni mtulivu. Iko ni kitu pekee ambacho mimi najivunia na nikifurahia nitangia nikimkumbuka vitu hivyo nakuwa mimi najisikia happy yani.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Tukiachana vitu vingine ambavyo viko deep yani siwezi nikavizungumza, lakini uaminifu wake na ukweli wake tu kwangu ni kitu kikubwa sana ni kwangu mimi.
Alikuwa mwaminifu yani.
Yeah.
Yaani kama ile amekupenda kweli amekupenda. Yaani ile hata watu wengine wakimtokea wakimtumia message anakuonesha.
Yeah. Anaga hizo.
Na inaweza kutokea siku moja, ikitokea mmepatanishwa, watu ambao mnawaheshimu wamewaita au wamekuita wewe bana, tunataka mrudiane. Labda Esma mwenyewe akakwambia bana, sawa, yaliyopita yashapita, tuyafute.
Ni jambo ambalo mwanzo lilikuwa linawezekana, lakini kadri yani siku zinavyozidi yani kwenda na jambo linazidi yani kuwa haliwezekani. Umeona? Kwa sababu mimi ni mtu wa kiume, ndani ya miezi 7 lazima tu nitakuwa na mahusiano.
Siwezi nikasema sina mahusiano, niko ni kwenye mahusiano. Sasa siwezi nikavunja ni mahusiano yangu kwa mtu ambaye hajanikosea kitu chochote na nikarudi kwa yule mwanzo ambaye nilikuwa naye ambaye si tulikosana. Umeona? Kwa hiyo mimi yani kwangu ni kuna ugumu kidogo nadhani kwa sababu mimi nishaingia kwenye mahusiano mengine. Umeona? Kwa hiyo ni siwezi kuvunja ni mahusiano yangu ambayo nilianzisha kwa sababu sina nikosa lolote ambalo mimi nimefanyiwa na huyu mtu ambaye nimeanzisha ni mahusiano naye. Umeona? Kwa hiyo ni mwanzoni kulikuwa ni kuna wepesi kidogo wa kuweza kukaa chini na kuseto na tukamaliza mambo yetu. Lakini kwa sasa hivi nimeona mimi kiupande wangu imeniwa vigumu sana, nijapokuwa haijawahi kutokea kitu ya namna hiyo, yani kwamba watu watakatuweke chini sio tupatanishe nini, haijawahi kutokea kiupande kote, hata kifamily pia haikuwahi kutokea, si familia yangu wala si familia yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wote wameliaccept. Umeona? Ukiona kwamba yani ukiacha mambo ya kifamily ni kuna watu tu wa pembeni wale, jamani mmeachana, mlikuwa mnapendezana, hivyo ni vitu vya kawaida tu. Lakini kwa family labda mimi naongea sana na mama yake, mama yake niko naongea naye tangia mwanzo vitu viishi na mtu wangu tu still tunaongea naye. Wala hajanikosea yule mama. Na sina matatizo naye, si mama, sina sibwa, si mtu mwingine yote familia. Yaani sina matatizo na familia nzima ile. Na yeye pia wala hana matatizo na familia yetu, anaongea na mama yangu, anapiga video call na mtoto, vitu kama hivyo. Umeona? Lakini kwa swala hilo la kurudiana naye, mimi nadhani kwa sasa hivi litakuwa ni gumu kidogo.
Okay. Kwa kumalizia issue ya Esma, kuna sisi wanaume sometimes tunakosea, na mara nyingi sana kwenye relationship nyingi inaonekana wanaume wengi ndio wanakosea kuliko wanawake.
Kweli.
Kuna sehemu gani ushamkosea afu akakusamehe, yani huwezi kusahau?
Kiukweli Esma mimi ashanisamehe.
Mara nyingi.
Bora unamuuliza mara nyingi. Ashanisamehe kama mara mbili hivi, mara tatu, mara mbili mara tatu, ambayo kwa makosa ambayo mimi mwenyewe nimeakiri kweli yani nimekosea. Lakini kuna mengine ambayo mimi sijakosea, yeye anakuwa anayahisi labda na nini, lakini kuna ambayo mimi niliyokosea ashanisamehe. Na ndio maana mimi uweza ni kunikuta hata ni siku moja nafanya interview na mdisi labda Esma au namsema vibaya, siwezi ni kumsema kwa sababu mimi na utu sana. Nakumbuka vitu vyake, umeona? Mtu anataka kama nyinyi mmekosana, mmegombana, mna beef, mna nini. Umeona? Kwenye sehemu ya kumsifia mtu mpe tu sifa yake. Umeona? Na kwenye ni sehemu ambayo haitoi sifa, usitoe sifa, lakini sehemu yenye sifa mimi na hakika natoa tu sifa. Ni kweli ni ishara ni kumkosea. Ni sio mara moja, ni zaidi ya mara mbili au mara tatu, kitu kama hicho.
Na makosa yalikuwa yanahusiana na kucheat?
Ni baadhi alikuwa anahusiana na kuchiti. Kama ni moja nadhani lilihusiana na mambo ya kuchiti. Lingine lilikuwa vitu vya kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, mimi bado mimi naamini inawezekana mkarudi pamoja.
Yeah, inshallah.
Tunawatakia kila la heri bana. Watu wakiwa pamoja ni jambo zuri zaidi. Na kuna issue gani ambayo iliwahi kutokea kwenye mitandao, yani ilianzia kwenye mitandao na ikakuletea tatizo kwenye ndoa yako, au sio tatizo, labda ikaleta issue kidogo?
Ni issue ambazo ni sometime mtu unapost ni picha alafu anaweza kukomentia labda tulipishana sehemu fulani jana, ni kwenye gari, yani ulikuwa na mwanamke fulani fulani kavaa hivi na hivi, mbona yule sio mkeo? Umeona? Comment yani kama hiyo ilishai kuniletea mimi shida. Ilishai kuniletea shida sana. Mtu alicomment tu, sio ni kwangu tena, ni kwa Esma alicomment kama mimi nimeonekana niko sehemu na niko na mwanamke. Kwa hiyo ileta ni shida na ugomvi ukawa mkubwa sana. Hizo comment hizo nyingine ni shida zinakuja lakini ni za kawaida, lakini kwa shida hiyo iliniletea shida sana, ni kwa sababu ni kweli muda huo nilikuwa hapo, nijapokuwa mimi mpaka nikumuelewesha mtu ambaye nilikuwa naye, bwana nilikuwa na fulani na fulani na fulani, sio kwamba nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mpaka mtu kuja ni kuelewa na kukuelewa, inabidi anitumie njia sana kuwaita wale watu waliokuwa nao, kufanya nini, yani kuweka ule uhalisia wenyewe. Kwa bwana sisi tulikuwa na washikaji, lakini walikuja na mwanamke wake, walikuwa na mwanamke wake pia, na mimi nikawa nimekaa nao pale, umeona? Hiyo ishanitokea.
Bana, Ukapita lakini.
Mitihani yote navuka vizuri, nashukuru Mungu. Kusemwa vibaya, kusingiziwa ni vitu vyote vinatokea tu bro.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna maswali niliwaambia watu wangu kwamba bana leo niko na Petit, wakayatiririsha hapa. Mmoja anauliza kati yake na Esma nani kamwacha mwenzake? Nani alitoa, nani alisema ivunjike?
Hamna mtu alomwacha mwenzake. Sisi nadhani sisi tulikaa, na ndio maana mimi nilikwambia sisi tuliachana, afu tukakaa ni ndani miezi 4. Tuko ndani lakini tushaachana.
Na vyumba tofauti?
Ya, tunalala vyumba tofauti, lakini hata ni sometime tukilala wote tunaongea ni kwa sababu tuna family ndani, tuna watoto, kuna ni picha hatukupenda ni kuwaonesha watoto. Umeona? Kwa hiyo mimi na yeye tulikaa chini tulidiscuss, mimi na yeye kwamba mimi na matatizo yangu ambayo yeye hapendi na mimi pia na matatizo yake ambayo siyapendi. Umeona? Kwa hiyo tulikaa chini tulidiscuss, tukaamua tufikie mwisho na tukaachana kivizuri tu fresh.
Okay.
Na nikamsihi sana tuachane na mambo ya kufanya fanya ma interview nini nini nini, sijui kuambia watu. Hatuna haja ya kuhakikisha watu kwamba sisi tumeachana, hivyo ni vitu vyetu si private. Lazima tuende sometime kiprotocol na kiutu uzima kidogo. Lakini ni mwenzangu naona yeye ilimshinda kidogo. Umeona? Na ndio maana akatoka akafanya interview nyingi nini. Mimi mtu wa kiume siwezi nikaongea wala siwezi nikabishana naye. Na hata kama nikisema ni sawa ameniacha mimi, kwani mimi nimetoboka wapi brother? Kuna nini sehemu ambayo nimetoboka ni kusema hapa labda na alama kubwa labda nimeachwa na mtu?
Tubuka.
Yeah. Kwa hiyo mimi sidhani kama hatuja, yani hakuna mtu alomwacha mwenzake, ila tumekaa chini tumekubaliana kwamba tunaachana fresh.
Sawa.
Ilikuwa hivyo.
Sawa. Na unajiona tena ukiingia kwenye ndoa?
Kwa sasa hivi ni bado, lakini ni jambo ambalo nina heri sana kwa sisi, yani ni vijana, ni kupunguza vitu vingine. Ni bora mtu awe na familia, yani wewe una mke namaanisha.
Okay.
Umeona? Kuna vitu yani fulani hivi vinakuwa ni vinapungua, yani hata unajua ni kabisa ni muda huu unatakiwa ni rudi home na nini na nini, vitu kama hivyo, yani kuliko ni ukiwa uko alone unajua kabisa home si niko mwenyewe bwana, hata nikirudi asubuhi fresh, umeona? Kwa hiyo ni kuna vitu vinasaidia sana ukiwa ni kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba kesho au ni kesho kutwa, lakini ni bado, lakini Mwenyezi Mungu akinibariki nikipata mtu ambaye, yani mtu wangu ambaye nilompata ni kama yuko sahihi na vile ninavyotaka mimi, inshallah sitamaliza.
Okay.